Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza mafundisho yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote utayapata. Ili kuendelea kupata mafundisho yangu yote, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi kila mafundisho nitakayo ya posti utayaona. Mungu akubariki sana. Leo tunakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba usilielezee tatizo bali liambie tatizo. Usilielezee tatizo bali liambie tatizo. Watu wengi wanapopita kwenye wakati mgumu, watu wengi wanapopita changamoto, wanapenda sana kuelezea changamoto hizo zinazozipitia. Wanapenda sana kuelezea hayo matatizo wanayopitia. Watu wengi wanapenda kulielezea tatizo wanalopitia. Na hivyo unakuta wanalifanya hilo tatizo linakuwa kubwa na linaanza kuwatisha. Linaanza kuwatisha. Ni vema kukumbuka hakuna neno gumu la kumshinda Mungu wetu aliye hai. Hakuna neno lililo gumu la kumshinda Mungu wetu aliye hai. Lisilowezekana kwako kwa Mungu linawezekana. Lililo gumu kwako kwa Mungu ni jepesi. Usilolijua Mungu analijua. Mungu wetu huwa anafanya njia hata mahali ambapo hatuoni njia. Usioliweza Mungu wetu analiweza. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu linawezekana. Kwa Mungu wetu linawezekana. Usilielezee tatizo bali uliambie tatizo. Uliambie tatizo. Uliambie tatizo. Uliambie tatizo. Changamoto ya watu wengi wanapopita kwenye wakati mgumu, wanapopita kwenye matatizo fulani, basi kila wanayekutana naye wanamwelezea, mwenzako ninayopitia, mwenzako 1 2 1 2 1 2. Kila unapolieleza hilo tatizo unalikuza, na kuna watu wengine utakapowaelezea wataanza kukuhurumia, na mwingine ataanza kuambia kwamba maskini wa Mungu we. Utajikuta tayari unaingia huzuni, utajikuta tayari unaanza kulia, unajikuta tayari wewe huna, unajiona kwamba huna msaada. Msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Unaye Mungu wa kukutetea, unaye Mungu wa kukupigania. Haijalishi unapita kwenye ugumu wa namna gani, kumbuka kwamba Mungu wetu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Na ndio maana Zaburi 46 mstari ule wa kwanza anasema kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Unapitia mateso gani? Zaburi 46 sasa Mungu kwetu 46 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haijalishi unapitia mateso ya namna gani, haijalishi unapita wakati mgumu wa namna gani, Mungu kwako ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kumbuka anasema kwamba msaada utaonekana tele, sio kwamba msaada utaonekana kidogo, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tupo duniani, kuna wakati ambapo tunapita mateso, lakini yupo Mungu akutusaidia. Mungu hakutuacha yatima, alituachia Roho Mtakatifu ili atusaidie tunapopita wakati mgumu. Tunaye Bwana anayeweza mambo yote. Tunaye Mfalme wa falme ambaye anaweza mambo yote. Tunaye Mungu ambaye anatujali. Tunaye Mungu anayetuthamini. Tunaye Mungu ambaye macho yake ameelekeza kwetu usiku na mchana. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Msaada wako uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu namna gani, yupo Mungu wa kukutetea, yupo Mungu wa kukupigania. Utakwenda kutoka kwenye hilo tatizo katika jina la Yesu. Bwana atakwenda kukuvusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usilielezee tatizo, bali liambie tatizo. Marko 11 mstari wa 23 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Anasema yoyote atakayeuambia. Kumbuka anasema kwamba usilielezee tatizo bali liambie tatizo. Yoyote atakayeuambia mlima huu, haijalishi ni tatizo gani. Mlima ni matatizo wakati mwingine tunayopitia. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni umaskini. Huo umaskini ukiwaambia uondoke, unaondoka kwa jina la Yesu. Hilo ugonjwa ukiambiwa uondoke, huo ugonjwa lazima uondoke katika jina la Yesu. Lazima uondoke katika jina la Yesu. Anasema bali aamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Yatakuwa yake.
Yeyote, Biblia inasema yeyote atakayeuambia mlima huu, yeyote atakayeuambia mlima huu, kwa lugha nyingine maana yake yoyote atakayeliambia tatizo hili, yoyote atakayeiambia changamoto hii kwamba ing'oke, iondoke, iondoke hapo, ikatupwe sehemu nyingine, hiyo changamoto itaondoka katika jina la Yesu. Hilo ugonjwa utaondoka katika jina la Yesu. Utaondoka katika jina la Yesu. Utaondoka katika jina la Yesu. Tunazikuza changamoto nyingi tunazozipitia kwa kuzielezea kwa kila mtu, na mtu hawezi kukusaidia lolote. Mungu ametupa, ameweka uwezo katika vinywa vyetu, na ndio maana Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kuna uwezo katika ulimi. Mungu wakati wa uumbaji wake alipoona kwamba dunia iko tupu, ilikuwa ukiwa tena tupu, hakuanza kuelezea ile hali iliyokuwepo, bali akafungua kinywa chake akasema kwamba na iwe nuru, na ikawa, na iwe hivi, na ikawa, na ikawa. Na sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Asili ya kiungu ipo ndani yetu. Asili ya kiungu ipo ndani yetu. Tunapofungua vinywa vyetu na kuambia milima ambayo tunapitia na kuambia matatizo ambayo tunapitia yaondoke, yanasikia na yataondoka katika jina la Yesu. Mathayo 17:20 anasema kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka. Mtawaambia mlima huu ondoka. Tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, tutawaambia ugonjwa uondoke nao utaondoka. Tunaambia changamoto iondoke nayo utaondoka. Tunawaambia umasikini uondoke nao utaondoka. Nao utaondoka. Je, utaondoka ukiwa unakaa tu? Simaanishi kwamba unataka ukaa tu unaongea tu. No, unahitaji kuchukua hatua. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako, na Mungu atafanya sehemu yake pia. Anasema yoyo, mkiwa na imani, Mathayo 17:20, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima. Kumbuka tunasema kwamba usilielezee tatizo, bali liambie tatizo. Hilo tatizo unalopitia, hiyo hali inayokukosesha amani, utakapoiambia iondoke, lazima iondoke katika jina la Yesu. Huo ugonjwa ambao adui ameachilia kwenye mwili wako, utakapowaambia kwamba uondoke, huo ugonjwa lazima uondoke katika jina la Yesu. Anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka, nao utaondoka. Tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, hiyo changamoto unayoipitia utakapoiambia iondoke, nayo itaondoka. Hilo jaribu unalopitia utakapoliambia liondoke, nalo litaondoka. Huo ugonjwa ambao adui ameachilia kwenye mwili wako, utakapoambia uondoke, nao utaondoka. Na namalizia kusema kwamba wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Halitakuwepo neno. Tukiwa na imani ndogo tu kiasi cha punje ya haradali, tutawaambia mlima uondoke hapa uende kule, na utaondoka. Utawaambia huo ugonjwa uondoke kwenye mwili wako, uondoke kwenye mwili wako, na utaondoka. Utawaambia hiyo hali inayokukosesha amani kwamba iondoke, nayo itaondoka. Nayo itaondoka. Nayo itaondoka. Mungu wetu sio mwanadamu hata sema uongo. Yesu sio mwanadamu hata sema uongo. Kinachohitajika kwetu ni imani. Ni kitu gani ambacho kinakukosesha amani? Kiambie kiondoke kwa jina la Yesu. Ni hali gani ambayo inakukosesha furaha? Iambie iondoke kwa jina la Yesu. Iambie iondoke kwa jina la Yesu. Na neno linasema kwamba halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu sisi. Nothing, Kiingereza kinasema nothing will be impossible to you. Kumbuka pia Biblia inasema kwa Mungu yote inawezekana. Alafu anakuja upande mwingine wa shilingi anasema kwamba kwetu sisi tukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, punje ya haradali, halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Hilo tatizo unalolipitia liambie liondoke kwa jina la Yesu. Hiyo changamoto unayopitia iambie iondoke kwa jina la Yesu. Ugonjwa waambie uondoke katika jina la Yesu. Masikini waambie uondoke katika jina la Yesu. Narudia tena, naposema kwamba masikini uondoke, sio kwamba utakaa tu, unahitaji kuchukua hatua. Simama kwenye nafasi yako. Chacha, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Na kama kuna vizuizi ambavyo adui ameviweka, hivyo vizuizi utakavyoviambia kwamba viondoke, vitaondoka katika jina la Yesu. Vitaondoka katika jina la Yesu. Vitaondoka katika jina la Yesu. Sema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwetu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna nguvu isiyo kawaida katika vinywa vyetu. Kuna nguvu isiyo kawaida katika maneno ambayo tunayatamka kwenye vinywa vyetu. Kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Na kwetu pia Tukiwa na imani yote yanawezekana, tukiamini yote yanawezekana. Yeremia 32:27, Yeremia 32:27, neno la Mungu anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Usiloliweza Mungu analiweza katika jina la Yesu. Lililo gumu kwako, kwa Mungu ni jepesi. Na Mungu anaingilia kati pale tunapofungua vinywa vyetu na kutamka kile ambacho Mungu amekisema. Mungu wetu ni mwaminifu na huwa analithibitisha neno la sisi watumishi wake. Sisi watumishi wake. Haijalishi unapotamka inaonekana kwamba hakuna kitu kinachotokea. Kuna kitu kinatokea nyuma ya pazia. Wewe unachotoka kutamka ni kuambia kwamba huu mlima uondoke. Endelea kuambia kwamba huu mlima uondoke. Usiwe na shaka moyoni mwako, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatokea. Tunapotamka ni kama vile mtu anayeponda, anayepiga jiwe kwa nyundo. Unapiga jiwe kwa nyundo, nyundo ya kwanza hakuna kitu kinachotokea. Ni kama vile hakuna kitu kinachotokea. Nyundo ya pili hakuna kitu kile kitu inaonekana kwamba hakuna kitu kinachotokea. Alafu baadaye unapiga nyundo ya tatu, pap, jiwe linavunjika vipande vipande. Kumbe tangu mara ya kwanza ulivyokuwa unalipiga hilo jiwe kuna kitu kilikuwa kinatokea. Na ndivyo tunavyotamka maneno, tunavyotoa maneno kwenye vinywa vyetu, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kinatokea nyuma ya pazia. Malaika wa Bwana anaingia kazini ili kuthibitisha kile ambacho tunakitamka. Nguvu ya Bwana inaingia kazini ili kuthibitisha kile ambacho tunakitamka. Kumbuka kwamba tunaenda kwa kuona. Endelea kuambia kwamba hilo tatizo ondoke. Usilielezee tatizo, liambie tatizo. Yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yoyote atakayeuambia mlima huu ondoka hapa uende kule, utaondoka. Utaondoka. Hilo tatizo uliambia liondoke, nalo litaondoka. Hiyo hali inayokukosesha amani utakapoiambia iondoke, nayo itaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, hali yoyote ile inayokukosesha amani na iondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hali yoyote ile inayokukosesha furaha na iondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Kumbuka, kwa wale wanaofuatilia channel kwa mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch kwenye YouTube Amon Mandele, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninapost. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mara nitakapopost mafundisho mapya basi utayapata. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.